Yuko ndani anasema bana, bei ya kupanda ya mafuta hiyo ituhusu baba, sisi tuko hapa kazi. Na mwana mbaba pia yeye yuko ndani.
Anafanya kazi gani wewe?
Mi sijui. Anasema yuko ndani. Hivyo basi hii inatufikisha mida ya saa 5:05 sasa Afrika Mashariki. Na mpenzi msikilizaji, kumbuka unazidi kutegea 87.9 FM na mambo yanazidi kuwa matamu tena zaidi hapa ndani ya RUFM ambayo ni 87.9.
Point 9. Ukitaka kuongea na sisi katika nambari ya simu ni 0746226530, 0746226530. Unaongea na sisi, unatuambia unasikia kutoka wapi. Wewe je, umechukua kadi ama uko kadi?
Haya basi, pia namuona Engineer Abado yuko ndani. Unajua King Wallace pia yuko ndani, anazidi kusema mambo na kumuhusiana na aliyekuwa Matiang'i, anazidi kumzungumzia hapa, lakini Salangi pia namuona yuko ndani.
Nani? Anasema aje? Ama achana, ama achana nayo.
Naona yuko ndani kwa itifaki za RU Media. Siruhusiwi kuisoma hiyo.
Hatuwezi soma hiyo.
Pia namuona Salangi yuko ndani, anasema anazidi kututagia akiwa maeneo ya Kitere. Mambo yanazidi kuwa matamu tena zaidi. Namuona Abrani Angwenyi anasema anawategea nikiwa Mines. Aha, leo ameenda kufanya nini Mines? Lakini ni RU kazini, maybe yuko kazini. Pia namuona Brian Kamau Kiratu yuko ndani. Namuona nani tena? Namuona Christine Akinyi pia yuko ndani.
Anasema vipi?
Agrey. Agrey Chambirecho anasema pia yuko ndani na wategea na wapata Rauda andikilia nikiwa kwa Chief Center. Mambo yanazidi kuwa matamu.
Huyu ni Agrey?
Agrey Chambirecho.
Okay, ndamfinya kifikire second, the last hour. Sasa hivi mnaweza kasirika. Watu wa Senari baba.
Anasema yuko ndani. Pia namuona Prosper pia yuko ndani ya nyumba. Anasema mambo yanazidi kuwa matamu tena zaidi.
Ama tumpe mic atusalimie.
Mambo yanakuwa tena matamu tena zaidi. Pia namuona Duke Dom yuko ndani. Anasema hey guys, mambo mnazidi kufanya mambo na kuwa matamu tena zaidi. Ndio maana tunamwambia hii ni RU Radio.
Kabisa.
Hivyo basi mpenzi msikilizaji ambaye yuko pale nyumbani na pia kama uko kwenye mtandao wako wa Facebook, kumbuka sasa Rongo University RUFM sasa tuko live, tuko live kwenye mtandao wetu wa Facebook. Hivyo basi utakuwa unapitia pitia pale, unatufollow na pia usikose kuacha comment, manake tuko hapa kwa ajili yako na tutakuwa tunafurahia kusikia maoni yako pale.
Kabisa.
Hivyo basi mpenzi msikilizaji alikuwa ameitisha kibao cha Kabusie Fidu Vichechanga.
Vitu vya jenjanga. Sasa wewe ndio utabadilisha hizo vitu by the way.
Hivyo basi
Unaweza badilisha kila kitu.
acha tumpe. Haya basi. Ya kupata maelekezo jinsi ya kuchagua courses pale, na utakuwa unasaidiwa na hao wataalamu ambapo wameingia pale, na natumai watakuwa hadi siku ya hadi tarehe 24.
Wamepakisha siku tatu wa tarehe 24. Kwa hivyo kuna yule mwanafunzi ambaye ako kule nyumbani achaamua atasomea nini, baada ako na ile tumesema ako confused.
Ndio watakuwa na Hati hati.
Ako ati hati niende walimu, niende journalism, niende tourism, niende engineering, niende law.
Law.
Wewe usijisumbue sana.
Aha.
Kusebe cha kucha hapa iko katika chuo kikuu cha Rongo kuanzia ilianza tarehe 13 hadi tarehe 24 Aprili mwaka huu, na wanakuambia ufike kule, wakuambie ama uambie chenye unataka, na watakupea free advice na watakufunza unachokitaka.
Aha. Aha. Hivyo basi tunaona tunazidi kusonga mbele Boniface, mambo yanazidi kwa matamu, manake unaona chuo kikuu cha Rongo kiko katika mstari wa mbele kuhamasisha wananchi pale. Unaona kama juzi juzi tu muda usiokuwa mrefu tumekuwa na career fair, baadhi ya wanafunzi waliweza kufaidika pale.
Wanafunzi walifanya vyema sana, na kitu kilinifurahisha sana ni kwamba wale wanafunzi wote walikuwa undergraduate.
Aha.
Innovator wote watatu walikuwa undergraduate, na mwanafunzi aliyechukua takriban shilingi 40,000 alikuwa ni second year.
Aha. Na unajua waliweza kufuna zawadi njema sana. Aha. Sasa ndio maana msikilizaji wetu ambaye yuko pale nyumbani, hapa tuna mine gold, pia tuna mine your knowledge. So innovation pia inahitajika.
Kabisa.
Ndio maana wamesema the motto is the gold mine of knowledge, and hiyo ni motto, si vision yetu is a world class, si ndio? A world class technology.
The vision wanasema is a world class technology. Driving university in learning and practices.
University in learning and practice. Sasa pale mpenzi msikilizaji, kumbuka Rongo University is the good mine of knowledge and innovation. Sasa hizo innovations zinalipa.
Zinalipa kabisa. Ukikuja
Maana unajua Boniface, kwa kiduju tu kwa faida ya msikilizaji wetu ambaye yuko pale nyumbani na anatusikiza. Unajua wale wanafunzi ambao waliweza kupata zile zawadi na kuweza kutunukiwa, unajua walipata zawadi nyingine murwa kabisa.
Walipata kabisa. Wanaenda kufanya na kampuni ya Old Mutual.
Old Mutual.
Na unajua ni kampuni kubwa sana.
Ni kampuni kubwa sana.
Na by the way imekuwa katika mstari wa mbele kwenye chuo kikuu cha Rongo, manake wamekuwa wanakuja pale wanakuhamasisha wanafunzi kuhusu investment. Sasa wewe umesave ngapi kutoka ile siku? Sema ni pesa hakuna.
Tutaongea nyuma ya tenti.
Tutazungumza baadaye, lakini tutakuwa tunasonga mbele. Tutakuwa tunazungumzia masuala kama hivyo. Basi mpenzi msikilizaji, usitange mbali, ambapo kama utakuwa unatafuta kujiunga na chuo kikuu cha Rongo, basi fanya mbio, fanya haraka upesi.
Fanya haraka kabisa. Kumbuka KUCCPS imefunguliwa. Wanafunzi ambao wanataka kujiunga na chuo kikuu cha Rongo, kumbuka ukiingia katika mtandao wa KUCCPS, Rongo University inajulikana kama RU ama Rongo University in full name. Ukiingia kule unaingia ndani unachukua kozi ambazo unazitaka. Na kumbuka chuo kikuu cha Rongo kiko na zaidi ya kozi 25 ambazo zinapeana undergraduate.
Na unajua kwamba kwa faida ya msikilizaji wetu pale nyumbani, huu ndio msimu sasa, mtoto mchanga mtamu tena zaidi anazidi kuzaliwa hapa kwenye chuo kikuu cha Rongo, maana mahakama iko tayari, ishatengenezwa, library iko tayari, nishaona pale baba, nilifika pale niliona vitabu ni vipya.
Mahakama iko tayari, madaktari wako tayari, library iko, vitabu viko tayari, ni wewe ukuje usome my road.
Pia mimi usikii lazima nitakuwa tu na ingia pale, lazima nijue law kidogo, hii constitution hivi ndio nikuwe najitetea pale mbeleni.
Unasoma. Na mimi kuna kitu nilikuwa nafikiria kwamba simu zote nchini siweke kwa mbali sasa zikuwa na constitution, ndio tusiignore vitu zingine. Yaani simu yoyote tu hivi.
Umeanza kwenda sana.
Unaona ukinunua simu mpya hivi vile inakuwa na Facebook kwa mbali sana, constitution inawekwa hapo ndani, so that when you break the law uanze kusema sikuwa najua.
Sasa hivyo partners. Usisahau kujua.
Wewe ulikuwa unajua.
Hayo ni mawaidha ya Boniface ambaye pia ni innovator. Ni innovator pia.
Muniambie nani anasimamia constitution Kenya?
Constitution si eh?
Baadhi anaitwanga aje ule Attorney General.
Martha Koome ama nina oh.
Sasa Attorney General Martha Koome.
Oh, Chief Justice ndio Martha Koome pale, unajua ni legislature.
Lakini ni lunch time tunaelewa.
Ni lunch time sasa hapo
Leo nitakushika lunch, nitakushika lunch.
Pateli akiwa pale utanishika, lakini nilipe kwa pesa yangu.
Nitakuchukua lunch lakini hapo kwa kulipa utajilipia.
Na pia namuona DJ Mose pia yuko ndani, anasema anaona nikiwa maeneo haya nawapata right, loud and clear. Pia namuona anaitwa nani? Jackie pia amejiunga na sisi hapa, anasema nawapata loud and clear. Pia Brian amejoin ndani, ambaye Brian Bosire Angwenyi pia yeye yuko ndani, anasema anazidi kuwapata hapa ndani nikiwa maeneo ya Gold Mine hapa Mosque nazidi.
Hey. Oh.
Oh, kumbe ameenda kuswali. Haya basi.
Bwana huyo ni mwesidia, achana mchezo.
Ameniambia hivyo pale tutakuwa tuna
Brian Angwenyi. Namjuanga sana, huyo ni mwesidia.
Hivyo basi mpenzi msikilizaji, zidi kutegea 87.9 FM. Tukirudi kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumza naye moja kwa moja, tutakuwa tutakupa vipasho vya habari, maanake tutakuwa tunakujusha ni nini kinaendelea pale, ni nini kimefanyika pia, na tutakuwa tunakupa mbashara kabisa, na mwanahabari wetu atakuwa anaingia pale muda usiokuwa mrefu.
Ndio kabisa. Kumbuka hii ni RUFM, kumbuka kutufuatilia katika ukitaka kuongea na sisi katika nambari ya simu ni 0746226530, alafu unazungumza na sisi, unatuambia unatakia ukiwa wapi na unatakia nani nice lunch.
Haya basi, tukirudi muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunafagilia wale wako ndani na mambo yatakuwa zidi kuwa matamu tena zaidi. Na mpenzi msikilizaji, unazidi kufurahia ndani ya 87.9. Unajua kibao kinanifurahisha sana.
Ehe, kinatufikisha saa 6 na dakika 45.
Aha.
Ehe, umesema kinakufurahisha sana.
Kinanibamba maanake unasikia pale, unasikia bila Yesu sijui inakuwa ni noma tena zaidi.
Kinakupamba. By the way, Yesu ndio kila kitu tunasema. Ukiamuka ukilala, Yesu ndio kila kitu. Hata kazi ambayo ulienda, Mungu ndiye kila kitu kule.
Boniface, leo tumekuwa tunazungumzia masuala mengi hapa ndani ya RU Kazini. Tumezungumzia baadhi ambayo ya mambo yaliyofanyika hapa nchini Kenya. Pia tulikuwa tukapata maoni kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao walizungumzia. Tulikuwa tumeuliza swali letu pale, tulikuwa tumeuliza, je, ni maoni yako ni yapi kuhusiana na mchakato mzima ambapo aliyekuwa naibu wa rais
Alikuwa na daktari kule? Si daktari.
Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba maeneo ambayo ni ya opposition
Ni maana gani opposition by the way? Unajua kitambo
zones.
Unajua anazungumzia
Oh, anasema ile stronghold. Sasa position ni akina nani?
Hapa amesema kuwa wao hawajapewa kipaumbele kujiandikisha kama wapiga kura.
Sasa itabidi tuangalie takwimu. Ehe, tuone ni wapi. Lakini nadhani kama wale IEBC kama iko ground, kama hapa chuo kikuu cha Rongo naona wako kama watu kama zile station ni kama 6 hivi. So mimi sidhani kama hiyo ni ukweli, lakini ina depend na mahali ameona hivyo. Kwa hivyo mimi ya muhimu ni kuambia mwananchi ya kwamba mahali uliko wewe ndio unaichagua viongozi, na ukikosa kupiga kura wewe ndio umechagua kiongozi mbaya.
Kabisa. Hivyo basi mpenzi msikilizaji, kufikia hapo tunazidi kutamatisha, manake muda kwa dakika zilizokuwa mingi kutokea sasa atakuwa anaingia hapa ndani Lepete, atakuwa anakujusha baadhi ya habari ambazo tulikuwa tumekuandalia pale. Tulikuwa tumekuonyesha kuwa kuna maandamano ambayo yanazidi kufanyika kwenye mji mkuu wa Nairobi.
By the way,
Basi atakuwa anakupa kwa ufahamu zaidi pale ikifika mida ya saa 7. Lakini letu hapa kama wana RU kazini, tumekuwa kazini, tunatumai umekuwa kazini pia wewe, kazi yako imekuwa sawa tena zaidi. Na sisi hatuna la ziada. Jambo lako la mwisho lipi?
Jambo langu la mwisho ni kwamba tutie bidii kwa wale ambao wameingia maandamano. Fanya maandamano ya amani, hiyo ni haki yako ya kufanya maandamano, lakini afya yako, mwili yako na vile vitu ambavyo unafanyia kazi ni vya muhimu sana. Kwa hivyo usifanye vitu ambavyo unafurahisha tu wale waliko mtandaoni, maana tutasema tutaweka zile hashtag justice, but hatutakusaidia sana. Kwa hivyo ukifanya maandamano, fanya maandamano ya amani, usiharibu kitu ya mtu, na yote yatakuwa sawa.
Haya basi mpenzi msikilizaji, kufikia hapo tunatia kikomo, tunakunja jamvi letu la leo, manake tumekuwa na tunafurahia, tunakuhenzi sana. Hatuwezi kuchukulia hivyo tu, tunasema ni asante sana, maana huyu msikilizaji wetu ametanga na sisi tangu mida ya saa 4 hadi wakati huu sasa. Hatuwezi sema ni kawaida yake kuingia hapa, lakini tunakushukuru sana mpenzi msikilizaji. Zidi kutagia 87.9 FM, na pia kumbuka utakuwa unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, tuko pale at Rongo University RU Radio. Utakuwa unatupata pale, mambo utakuwa unayapata tena zaidi. Lakini kwa sasa jina langu ni Brian Nyachae, hadi hapo kesho inshallah Mungu akipenda.
Mimi naitwa Boniface Oyunge, ukipenda kuniita daktari siku zote nitaitika. Kumbuka hii ilikuwa RU FM 87.9 maeneo ya Kisii, Migori pamoja na Homa Bay. Hadi siku ya kesho, bye bye.
Baby, oh, why you check my phone? Baby, oh, why you check my phone? Basi tugombane, tugombane.